Jay Melody amempongeza Diamond Platnumz baada ya Chris Brown kufanya challenge ya ngoma ya Komasava. So alichokifanya na yeye ameshare kile kipande cha Chris Brown ambacho kinamuonyesha akiwa anacheza ngoma hii kwa kufanya ile challenge. And then ameandika, sema mwana inabidi apostiwe, itabidi apostiwe mpaka aone eka ya kanyaga. Hongera sana brother Diamond Platnumz, Simba featuring Breezy, it will be great. So anaota kwamba siku moja itakuja kutokea Diamond Platnumz featuring Chris Brown, anasema itakuwa ni kitu kikubwa sana. So huyu ni Jay Melody akimpa pongezi Diamond Platnumz baada ya Chris Brown kufanya challenge ya wimbo wa Komasava na kuiposti kwenye akaunti yake ya TikTok ambayo ina followers zaidi ya milioni 8.6. Nilisema hapa kama ni msanii au mdau wa muziki, hiki ni kitu ambacho unapaswa ukifurahia, kwa sababu mmoja anavyofanya kitu kikubwa kinaonekana duniani ni kufungua njia kwa wasanii wengine pia nao kupata attention kama hii, kwa sababu imagine sasa hivi Chris Brown anafuatiliwa na watu wangapi, ana mashabiki wangapi wale Team Breezy. Leo hii wanamuona anacheza challenge ya Komasava, obviously watataka kujua ni wimbo gani, nani kaimba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna kitu kinaongezeka kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini Diamond pia kwenye career yake, na ndio maana mtu kama Jay Melody hapa anaamua kutoa shoutouts kwa Diamond kwa kuweza kutengeneza ngoma kubwa kama hii ambayo sasa hivi inafanya vizuri duniani. Ilianza discussion huko South Africa na moja ya jamaa ambao walisema pengine Komasava unaweza kuwa wimbo, unafaa kuwa wimbo wa World Cup ama kombe la dunia ambalo litakwenda kufanyika mwaka 2026, na Diamond naye akasema absolutely ni kitu sahihi kabisa, kwa sababu Komasava imejumuisha mataifa mengi sana. Yaani idea ya wimbo wenyewe ni salamu za mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo kombe la dunia linahusisha dunia nzima, si ndio? Kwa hiyo unaona kabisa itakuwa ni kitu sahihi sana. Kama ingekuwa inawezekana basi tungesema Komasava iwe ni wimbo ambao utatumika kwenye kombe la dunia. Au unaonaje? Kwenye sehemu ya comments hapo, mimi naitwa Chris Favors, nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and